Al Kheri Online TV.
Tanzania ni yetu, Tanzania ni yetu, amani kwanza. Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri Mkuu mstaafu na mlezi wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, Mheshimiwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania Sheikh Alhaji Musa Salim, Mheshimiwa Katibu Mkuu Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, Mheshimiwa Ole Kisongo ambaye ni mwenyekiti wa mila, desturi, jamii ya Maasai Tanzania, Mheshimiwa mlezi mshauri Mangochi wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania na waheshimiwa wote, itifaki imezingatiwa. Tanzania ni yetu. Ninaomba nitumie muda mfupi sana kusema mambo machache, lakini kabla sijasema mambo machache, Mheshimiwa Mwenyekiti, wako wajumbe ambao hawajasimama, hawajajitambulisha. Niwaombe wote, tumesimama kama halmashauri, lakini nimeona baadhi yao hawajasimama wala hawajajitambulisha. Kwa mfano mwenyekiti wa Mbeya, mtu muhimu sana, hajasimama, na wengine na wengine, wale wote ambao hawajajitambulisha naomba wasimame, pamoja na mwenyekiti wetu wa Mbeya. Wale wote ambao wamekuja kwenye mkutano huu na hawajasimama, hawajatambulishwa, nadhani hawa na wengine wote, basi tuwapokee wote kwa makofi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mara ya kwanza kabisa leo tunao wajumbe wa halmashauri kuu kwenye mkutano wetu wa leo. Ni mara ya kwanza kabisa kushirikiana nao tangu wamechaguliwa kwenye mikoa yao na kushiriki kwenye mkutano mkubwa kama huu wa leo. Kwa hiyo niwapongeze na niwakaribishe sana kwa niaba yako mwenyekiti kwenye mkutano huu wa leo, wale wajumbe wote wa halmashauri kutoka mikoa yetu yote ya Tanzania waliopata nafasi ya kufika. Kwa hiyo wajumbe wa halmashauri karibuni sana na tuwapongeze sana. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti na mgeni rasmi, napenda kutumia nafasi hii kuwapongeza wajumbe wote ambao mmefika siku hii ya leo. Mmepokea mwaliko na mkakubali kutoa nafasi zenu na muda wenu kwa ajili ya kikao hiki muhimu sana chenye malengo makubwa sana ya kuandaa kongamano letu la Maridhiano Day tarehe 3 mwezi Machi 2023. Kwa hiyo karibuni sana, kuwepo kwenu ni baraka na pia kuwepo kwenu kunaonyesha umuhimu sana wa kongamano ambalo liko mbele yetu. Tutachukua majukumu yetu ya kuandaa kutoka kwenye mikoa yetu na kwenye kilele ambacho tutafanyia hapa hapa Dodoma. Asanteni kwa kufika na Mungu awabariki kuwepo kwenu. Lakini napenda, asante sana kwa makofi. Nimependa kupiga, myapige kwa uzito kabisa. Asanteni sana. Asante sana. Lakini la umuhimu sana kuliko yote, Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nimepokea simu nyingi kwenye mitandao na taarifa mbalimbali, na wengi mmeona kwenye vyombo vya habari, swala ambalo kwa kweli limeigusa jumuiya yetu ya maridhiano, na kila mmoja ana maswali 1, 2, 3. Sihitaji kulisema sana, lakini napenda kwanza kumtia moyo mwenyekiti wetu wa Maridhiano Tanzania pamoja na swala zima ambalo limejitokeza katika taasisi ambayo amekuwa akiongoza kwa miaka mingi, kwamba jambo kama hilo ni jambo la kawaida kabisa katika taasisi iwayo yoyote kutokea. Lakini nimtie moyo pamoja na sisi sote kwamba matukio kama haya yanapojitokeza kwa wanadamu tunaona kama changamoto. Kweli uongo? Tunaona kama ni nini? Na yeye binafsi anapokea kwa mara ya kwanza kama changamoto, lakini kwa uzoefu wake kama kiongozi anazo mbinu na moyo mkuu wa kupambana na changamoto mbalimbali katika maisha yake, maana ni kiongozi mzoefu.
Naomba tumpongeze. Ni kiongozi mzoefu, na kiongozi yoyote ambaye hawezi kukutana na changamoto tena na kuzishinda bado hajawa kiongozi mkamilifu. Kweli uongo? Kwa hiyo changamoto ambayo imekutana mbele yake katika kipindi ambacho kimepita na tumeziona katika mitandao mbalimbali ni changamoto za kawaida kabisa, na tunamshukuru Mungu kwamba yeye amepokea kwa moyo mkuu, kwa imani, na akaweza kupambana nazo, na hata ameweza kuwa na amani na kusimamia taasisi yetu vizuri, na hata kutuita leo akiwa na furaha, akiwa na amani, na sisi tunampokea kwa imani kwa njia ambayo kwa kweli tunaona kwetu ni fursa. Kwetu ni nini? Ni fursa. Muda wake mwingi aliutenga kwa ajili ya taasisi, lakini ilipotokea kwa namna ambavyo imetokea, tufahamu kwamba sisi wana maridhiano tumepokea baraka. Tumepokea nini? Baraka. Tumepokea baraka kwa sababu atapata muda wa kutosha kusimamia maridhiano, kusimamia amani ya nchi yetu, ya taifa letu, kwa uhuru, kwa amani, bila kutumia muda wake kwa nafasi nyingine iwayo yoyote. Kwa hiyo sisi kwa imani tunaona changamoto hiyo ni fursa kwa maridhiano, ni fursa kwa amani ya Tanzania, ni fursa kwake binafsi, na sisi sote tunamshukuru Mungu kwa sababu hiyo. Naomba tumtukuze Mungu kwa kweli. Kwa hiyo tunatiwa moyo kwamba kila jambo Mungu ana mpango, Mungu ana makusudi, na sisi tunaona haya makusudi ni ya kuibariki jumuiya ya maridhiano na kamati ya amani katika nchi yetu ya Tanzania. Tumtakie kila laheri katika wajibu huu mkuu ambao Mungu ameuweka mbele yake, kwamba sasa Mungu anamtaka atumike kikamilifu. Atumike kikamilifu katika jumuiya hii ya maridhiano. Tumtie moyo, tufanye naye kazi kwa karibu sana, na Mungu aendelee kutukuzwa na amani ya Watanzania iendelee kudumishwa. Asanteni, asanteni kwa kunisikiliza, na asanteni sana kwa kumtia moyo kiongozi wetu wa taifa Sheikh Alhaji Dr. Musa Salim. Asanteni sana.
Unaangalia Al Kheri Online TV.